Kando na kaunti ya Mombasa pamoja na Kilifi, unapata kwamba mvua kubwa ambazo zinashuhudiwa nchini Kenya zimeweza kusambaa katika kaunti zingine. Unapata kwamba mvua hizi zinaendelea kuleta maafa na uharibifu wa mali kwa wingi, zikileta hasara miongoni mwa Wakenya. Na unapata kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba maisha na mali mingi sana imeweza kuharibiwa katika pwani mwa Kenya kutokana na mvua ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kwa wingi kwa takribani juma moja ambalo limepita. Na unapata kwamba kutokana na hili, Wakenya wameanza kutupia kidole cha lawama serikali ya William Ruto wakisema kwamba serikali imefeli katika kuweka mikakati ya kudhibiti mvua kubwa ama majanga kama vile Elnino. Unapata kwamba wengi wanailaumu serikali ya William Ruto wakisema kwamba imezembea kazini, ila mtabiri wa hali ya anga ameweza kujitokeza na kusema kwamba mvua hizi si Elnino kama vile Wakenya wanavyosema, bali ni mvua tu za kwingi na hazina uhusiano wowote na Elnino. Je, wewe kama Mkenya unachukuliaje hili tunaloshuhudia sasa hivi ni Elnino ama ni mvua tu kwa wingi? Hebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload, na bila shaka ndani ya Vickdimpoles tutakuwa tunafuatilia taarifa hizi moja kwa moja ili kukupa updates zote. Je, unahisi kwamba serikali ya Ruto inapaswa kulaumiwa kwa majanga haya ambayo yanatokana na mafuriko? Hebu drop comment yako na kukumbuka ku stay tuned ili kupokea taarifa zetu pindi tunavyozi upload, au sio?